Ni itifaki eh? Zinafanana eh? Kutoka Simba kwenda Yanga unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka, sikiliza.
Niache nimepata point, tulia, nimepata point.
Point.
Eh, naondoka sasa hapo. Ona kumwahi tu.
Twende twende.
Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama, ametoka Simba msimu uliopita amehamia Yanga, lakini hauwezi kuhama taifa lako. Umeona linki eh? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika. Ingekuwa tuko vitani, tungesema wanaenda JKT, JWTZ, magereza, wale ambao wako trained kwenye masuala ya kivita. Lakini kwa kuwa tunakwenda kwenye jambo la kimpira, kila Mtanzania anatakiwa kushiriki kwenye jambo hili. Hakuna shabiki expert, hakuna shabiki mzoefu, hakuna shabiki aliyekuwa bora zaidi ya mwingine. As long as wewe ni Mtanzania, jambo la kesho linakuhusu kwa 100%. Tangu tumeanza kushiriki hii michuano ya CHAN hatujawahi kufikia hatua hii ambayo tumefikia safari hii. Na sio tu kwa sababu, unajua ukiwaangalia wenzetu, kwa mfano ukiwaangalia Kenya, ukiwaangalia na Uganda, wanacheza kwa morali, yani mzuka ndio unawasukuma wanapata yale matokeo. Lakini Tanzania tunavyocheza, unaona kabisa kuna ubora ndani yake. Unaona kabisa vijana hawajapania, wanacheza kwa ufundi. Mali inaanzia kwa Yakubu inafika kwa Mzize, yani kitaalam unaona mpira unatembea kwenye njia zake. Sasa sisi tuna timu bora kweli kweli kwenye hii michuano ya CHAN. Hapa tulipofikia kwenye hatua ya robo finali ni padogo mno kufikia hatua ya mwisho ya finali na hatimaye kuchukua kombe lenyewe. Sisi mashabiki twendeni tukatimize majukumu yetu kesho. Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani ataingia, hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani, yani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale mabwana wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi. Hilo liko wazi. Kwa hiyo kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua. Hela yao tunaitaka sana, lakini tunawaambia kwamba watakavyonunua tiketi wao wa Kenya, hiyo tiketi na kwenda kumwingiza Mtanzania uwanjani, kwa sababu yeye kanunua akiwa Nairobi, Mtanzania wa Magomeni anaingia uwanjani na tiketi iliyonunuliwa kutoka Nairobi. Hilo walielewe kabisa. Sisi hatuwezi kutishiwa nyau na watu kama wale. Kwa hiyo tunawaambia kabisa mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tumepewa watu wangapi?
41,600.
41. Sasa watu 41,000 sisi tunashindwaje kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa?